Kitu kingine awe na adabu, asione tupotea vitu vya ajabu ajabu, misanamu, anavaa misalaba, marozali, yeye ni Muislamu, kuswali aswali, amechora machata ya simba, simba yule ni najis. Umeona? Yaani simba mwenyewe atafute sheria kwamba simba akikutemea mate unaweza ukaswali, ndio aenda kumchora kwenye mwili wako. Alafu unaweza kaenda msikitini ukaswali naye. Angalia maisha ya kesho pia, angalia maisha ya kesho ya sasa hivi ya duniani, ya kesho. Mwenyezi Mungu ameumba uhai na kufa. Alafu ukishakufa eti hamna kinachoendelea. Asingetuumba Mungu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Mzazi wake unaimba, anamuimba, anamtaja kwenye matusi, sio hodari wa mapenzi. Wewe utajuaje mama yako ni hodari wa mapenzi? Mama yako mzazi unamruhusu kijana wako anaimba hodari wa mapenzi, alafu na wewe umechukua hodari wa mapenzi.
Huyo ni Mbosso.
Sasa kama amemwimba mama yake, naye mwenyewe kuna clip moja niliwahi kuiona anaimba naye anajichukua video anamtaja mama yake ni hodari wa mapenzi. Amejuaje mama yake ni hodari wa mapenzi? Ndio maana unamwona Harmonize midudu yake anaitaka ni ile ya hivi. Ndio midudu anaitaka. Hata kitoto vidogo anaona atavionea. Anaona atavionea watoto, atafuta midude, mijidude. Yeah. Yaani mijidude alafu hiyo imepanda hewani. Hapo unaona hapa kidogo ni anafaidi. Lakini vitoto kama vile anaona. Ndio maana kwa nashangaa wanamtengenezea skendo. Hii ni skendo kama ilitengenezwa ya kwamba ita na yule mtoto. Yule mtoto hana dude hata kidogo, ana kidude. Ana kijidude. Harmonize anataka ile midude, midude iliyoshiba, ile midude, alafu huku chini imening'inia, alafu imepanda hewani. Ndio mambo ya Harmonize basi.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana. Mimi naitwa Nicky Tozi na mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri kabisa kwenye screen yako si mwingine ni Danson TK, au sio? Bana, mimi niendelee kuwashukuru wote ambao wameendelea kutusupport kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Boom, umetisha sana, au sio? Sasa najua leo ni siku nyingine nzuri kama ambavyo nimesema hapo awali, na leo tumepata nafasi ya kukutana na mmoja wa watu ambaye amekuwa akiongea mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na of course nyuma kidogo alikuwa akiwasimamia wasanii na tuliona kazi yake kwenye kuwafikisha wasanii sehemu fulani, lakini baadaye tukaona kimya kama ameachana na kazi ya kusimamia wasanii, lakini sasa hivi tunamuona kwenye mitandao akiwa anaongelea mambo fulani fulani hivi ambayo yamekuwa ni mazuri kwa watu fulani, lakini kwa wengine wanaona kama ni vibaya. Si mwingine, ladies and gentlemen, ni Ostazi Juma na Musoma. Leo tupo naye, tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na yeye na vile ambavyo huwa anaviongea kwenye mitandao ya kijamii. Ostazi Juma, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Mzuka mwingi.
Nashukuru Mungu alhamdulillah.
Mzee wangu unasafiri sana, tuanzie hapa kwanza. Kwako kabisa ni wapi? Makazi yako makuu ni wapi?
Hapa hapa Dar es Salaam. Haya, Dar es Salaam ni hapa hapa makazi yangu na nyumba yangu nimejenga hapa hapa. Yaani in short maisha yangu yote ni hapa Dar es Salaam. Kwa kusafiri katika moja ya maisha tu, yani kuwa niko huku niko huku.
Okay, huyu ambaye anakutazama alikuwa anakufahamu labda kupitia kazi ambayo alikuwa akifanya nyuma kidogo, alikuwa akiwasimamia wasanii na jina lako lilikuwa kubwa sana, Ostazi Juma na Musoma, lakini baadaye ukaja ukaacha kusimamia. Sasa hivi Ostazi Juma anafanya issue gani mjini?
Biashara tu. Biashara pia mambo mengi tu, ili mradi tu tuweze kupata riziki na maisha kuendelea kama kawaida. Na haya mambo ya muziki ni kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tukipenda toka muda mrefu, twapenda mambo ya muziki, na hata hilo nalolifanya hivi sasa pia ni katika kuongoza muziki wa Kitanzania uwe na nidhamu, nyimbo nzuri ziimbwe, wasanii wajuane, waheshimiane, wathaminiane. Hilo pia ni kusimamia muziki. Kusimamia muziki si kumtoa msanii tu.
Kwenye kutoa wasanii vipi? Umeachana nao? Ulikuwa haupati kile ambacho unakitaka kupitia wao?
Hapana, kwa sababu mimi zamani nilikuwa nikisaidia wasanii tu, si kwamba nilikuwa nafanya biashara kwamba nipate pesa kupitia muziki. Nilikuwa nafanya for fun, yani kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka niko mdogo. Nilikuwa napenda sana mambo ya muziki sana, zaidi ya sana. Kwa sasa kule kusimamia wasanii ni issue ambayo Mungu tu ilitokea tu, kama alikuwa lilikuwepo ndio hivyo likawa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hakuna kitu kisichokuwa na mwanzo na mwisho. Ama mtu anaweza kupumzika kutokana na mazingira, kwamba kutokana na wasanii wetu walivyo. Tunajua wasanii wetu walivyo. Wapo wengine wana nidhamu, wana heshima kama kina Dogo Janja, kama kina Alikiba, na wengine kuna watu wengine hawana adabu, hawana heshima. Sasa unakuta huwezi kuwa unawekeza pesa kwa watu ambao hawana heshima. Huwezi jua mwisho wa siku itakuwaje.
Ni wapi ambao uliwekeza pesa zako na baadaye ukaja ukajutia labda kwa sababu ya kutokuwa na heshima?
Sija kujutia.
Sija kujutia kwa sababu jambo lolote linalotokea kwangu najua Mungu ameshapanga. Kwa huwezi kujutia jambo ambalo Mungu amelipanga. Chochote kile. Na ikiwa mimi nimepata kitu ama nimepata pesa ama nimepata chochote kile, afu mtu akapata kwangu kupitia kwangu hiyo pesa ama chochote kile, kwa ni Mungu alishapanga kwamba riziki yake itatoka kwangu. Kwa hiyo siwezi jutia. Sijawahi kujutia na sitakuja kujutia. Na ikitokea pia kama Mungu amepanga wapo wakuja kuwasaidia pia nitafanya hivyo hivyo bila kujali chochote kile, kwa sababu ni kitu ambacho kishapangwa na riziki yake Mungu ashaipanga kupitia kwangu, kwa hiyo siwezi kukikatalia na kufanya tofauti.
Moja ya kitu kikubwa ambacho ukiingia kwenye Instagram account yako ya Ostaz Juma na Musoma lazima utakuta ukiongelea msanii namba 1. Na of course ukipata picha kwa haraka haraka watu wanasema wanamuongelea Diamond. Na swali kubwa ambalo pia nimekutana nalo ni kuwa Ostaz Juma anamchukia Diamond au ni nini?
Akaunti yangu ni Ostaz Juma tu hivyo hivyo. Nimeandika Ostaz Juma akaunti yangu ya Instagram. Na hapo umetaja watu wawili. Umetaja Madini na namba 1. Kwa hiyo mimi huwa namzungumzia namba 1. Kwa sasa tukizungumzia kuhusu namba 1 umeniuliza nini? Umeniuliza nini kuhusu namba 1?
Huo unaongea kwa kumponda sana kwa vile ambavyo anavifanya.
Si kama yeye anavyoponda wenzake. Kama tadinu tudanun, kama unavyowatendea wenzio basi na utatendewa hivyo hivyo. Usitegemee kuwatendea wenzio mabaya alafu utendewe mazuri. We nani? Kwa hiyo sasa hayo ni matunda ya kila alichokipanda toka mwanzo. Umeona, kwa sababu yeye ndio alisababisha, yeye ndio alimwanzisha haya magrupu kuwa na machawa, yeye ndio mwanzilishi kuwa na utimu, yeye ndio mwanzilishi wa kuwasema wenzake vibaya. Kwa sababu yawezekana labda ni malipo yake. Kwa hiyo hana haja kujutia wala kumuona. Kwa hiyo sisi, na mimi sisemi kwa kumponda ama kwamba simpendi, na nampenda kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu. Ni Mtanzania mwenzetu aliyejaribu kupiga hatua fulani, lakini mwisho wa siku ile hatua akaja kaingizia matope. Kwa maana kwamba mtu unapofanya vizuri, acha watu usiwalazimishe watu na ukawaaminisha watu vile unavyotaka wewe, watu waelewe unavyotaka wewe. Acha watu wakufuate wenyewe, wakusome, wajue mazingira sasa hivi jamaa yuko vizuri. Bila kuwalazimisha watu wajue wewe una pesa, bila kuwalazimisha watu wajue wewe ni mwanamuziki. Unaona kama kwa mfano kama mwanamuziki mkubwa huwezi kuachia nyimbo mpaka ufanye skendo, ufanye skendo kwanza au utafute tension alafu ndio uachie ngoma. Bado hujawa mwanamuziki mkubwa. Huko Nigeria, Marekani hawafanyi maskendo. Unaona tu anatangaza siku fulani anachia nyimbo, basi anachia nyimbo, watu wanaangalia tu wengi, lakini mpaka afanye skendo kwanza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa hatukubali. Yaani sisi tunachokitaka asitufanye sisi ni wajinga. Kama anataka tuwe ni mashabiki zake, kama anataka tuwe na mashabiki zake, lazima atuheshimu sisi mashabiki ambao tumesababisha yeye kufika pale. Sasa atakapotufanya sisi ni mayungwe, makoro, atakapotufanya sisi ni yani kama anatuendesha, hatuwezi kubali. Sisi ndio tunataka tumuendeshe.
Umetaja msanii namba 1 na Madini. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Madini.
Madini ni nani na msanii namba 1 nani?
Madini. Oh, kuna kitu ukitaja hapa afu sema ndio sijaelewa ulitaja kitu gani?
Okay. Msanii namba 1 ni nani? Jina lake tuleke wazi.
Mimi najua yani sio kwamba yeye ni msanii namba 1. Yeye si ni msanii namba 1, hata namba 2 hayupo. Isipokuwa tu yeye anatamani kufikia hatua ya kuwa yeye ni namba 1. Sasa kabla hajafikia, nashukuru Mungu, kabla hajafikia naona kama ndio ameanza kuporomoka, kwa sababu vitu anavyoimba vieleweki, anachokifanya kieleweki, kwa hiyo anakuwa anaposti vitu vinamtoa katika hadhi yake na heshima yake, mpaka watu wanashangaa. Unajua kama kuna baadhi, unajua mtu anafikia hatua anapoteza mashabiki wengi kwa kufanya vitu vya ajabu. Kwa sababu kama kwa mfano wewe unasema ni msanii mkubwa, huwezi kutafuta skendo au tension yoyote ile ili watu wakufuatie afu ndio waachie nyimbo. Watu wanaondoka, wanaona huyu upuuzi. Usifanye upuuzi. Wewe sema naachia nyimbo siku fulani, achia yani. Hebu nikuulize, Alikiba anafanyaga vitu kama hivyo? Asema usijibu. Alikiba anafanya vitu kama hivyo.
Okay, mimi nakusikiliza. Hebu kwanza nitajie list ya wasanii watatu, namba 1 mpaka namba 3 hapo leo.
Hujajibu swali langu lakini bado. Hujajibu swali langu. Alikiba ulishakuwa akatafuta tension au skendo afu ndo anachia nyimbo au anasema tunachia nyimbo siku fulani?
Unataka kuniambia kwa Diamond anafanya hivi?
Kwa hiyo wewe ni rafiki yangu. Matukio mengi yanaongoza hapa kwa kuposti. Nikuulize swali moja. Nikuulize swali moja, alafu nijibu, twende sawa. Unapokuwa na Instagram ili upate followers wengi unataka ufanye kitu gani?
Mara kwa mara.
Yaani uposti mara kwa mara, si ndio? Hapa Tanzania ni nani mwenye followers wengi? Jibu bana brother.
Kwa wasanii anayeongoza kwa kuwa na followers wengi ni Diamond.
Changanya wasanii na wengine wote na wasiokuwa wasanii, nani mwenye followers wengi?
Diamond.
Sasa ina maana nimekuuliza swali la kwanza kwamba ili upate followers wengi inatakiwa ufanye nini? Jibu usikie na Watanzania.
Okay, uposti.
Kwa msanii namba moja aposti sana, ataposti sana. Ndio kazi yake. Sasa unakuta yani brother, yani acha bwana. Da, yani inasikitisha. Kipindi kile wakati wa tuzo ya Marekani uliona Burna Boy hajawahi kupost tuzo, hajawahi kuzungumza chochote kuhusu tuzo kwenye Instagram, na ameenda kuichukua kama vile alikuwa ameiandaa. Lakini waliosimamisha mishipa ya shingo na mapovu yakawatoka walirudi na kuposti magari ili watu wasizungumzie nini issue ya kukosa tuzo. Yaani watu wasizungumzie issue ya kukosa tuzo, asema kwa sababu yani kwamba yeye anatuona sisi wapumbavu wajinga kwamba Watanzania ili tuwapoteze malengo, tukifika tunaposti gari bovu. Gari ambayo ishatumika, gari la Kidubai.
Ostazi Juma na Musoma anamchukia sana Diamond.
Huyo ulimtaja ni nani?
Msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anaongoza kwa followers wengi Tanzania.
Diamond mimi najua ni madini. Diamond ni madini ambayo hakuna mtu anayechukia madini. Mimi ukinipa nachukua, naenda kuuza napata pesa.
Ina maana huyu madini Diamond unamkubali? Madini unamkubali?
Manini?
Madini unakubali?
Madini hayapenda, si tunayo mengi, tuna Tanzanite, almasi, dhahabu, Na hiyo Diamond pia tuna hapa sidhani kama hapa Tanzania ipo. Hapa hatuna Diamond.
Ila tunakubali.
Tunakubali nini?
Madini Diamond.
Hakuna anayesema kwamba Diamond si madini, hakuna anayesema dunia nzima.
Ila tunakubali.
Kuyakubali vipi yani?
Sisi tunapenda madini. Na wanasema kabla dini kabla ya kutoka huwa linakuwa chafu chafu na nini lazima
Kuna madini machafu na kuna madini machafu na kuna madini masafi. Sasa yawezekana wewe unaniambia kuhusu madini machafu, siwezi kuyachukua. Hata kama nitaweza kuyasafisha siwezi kuyachukua. Muhimu tuzungumzie hapa na historia yetu ni kuhusu msanii namba 1. Tutoke huko. Umeona? Kwa msanii namba 1 bwana anauua muziki wa Tanzania. Alafu huku anawaaminishia Watanzania kwamba muziki wa Tanzania umeendelea na bila mimi usingefika hapo. Wewe yeye mpaka kuja kwa msanii, ina maana kuna wasanii ambao walifanya vizuri mpaka yeye akatamani na yawe kama vile. Umeona? Kwa hiyo tusiwaaminishie watu kwamba yeye bila yeye, kwani yeye ndiye ameutengeneza muziki wa Tanzania? Mbona sasa hivi kama kina Harmonize wanafanya vizuri na yeye ndiye amemtoa. Harmonize afanya vizuri sasa hivi anaimba vizuri. Ukiona msanii mzuri ni yule anayeweza kubadilika kutokana na mazingira. Umeona? Kwa sababu Harmonize alipokuwa kule mwanzo, tizama nyimbo zake alizokuwa akiimba alikuwa kule na alivyotoka sasa hivi aimbaje? Huyo ndio msanii anaweza kula. Lakini kama msanii yeyote akitoka kwa akaenda kule, unaona uimbaji wao wafanana, matusi ni matusi mpaka wanawatukana wazazi wao, wanaimba vibaya. Sasa mtu mwenye akili timamu huwezi kumtukana mzazi wako. Tukisema unalaana je? Ni mambo ya aibu.
Umemzungumzia Harmonize. Harmonize ipo Marekani na anatua kule, lakini mara ya kwanza, show ya kwanza kabisa kuposti na ya pili nadhani watu hawakuwa wengi na clip zikasambazwa sana kuwa Harmonize hajajaza kwenye show ile. Nadhani comment yako ni ipi?
Mimi sina comment isipokuwa tu najua Marekani, unajua bwana kule Marekani wanapenda maisha ya kistar sana. Yawezekana ile show ya kwanza ile na nahisi ndivyo hivyo kwa sababu unajua Harmonize msanii mkubwa. Anafanya na ana msanii mkubwa anafanya vitu vizuri. Yawezekana ile show ya kwanza kiingilio kilikuwa ni kikubwa sana. Alafu na wale waandaaji wa show hawakutaka watu wengi, hawakutaka fujo. Kwa hiyo hata msanii yote yule, hata unaweza kumchukua namba 1, bwana njoo nipigie ngoma hapa mimi peke yangu nakulipa pesa. Kwani inashindikana? Unampa hela anayotaka, lakini sasa kama wale walikuwa wameorganize kwamba tunataka watu wasijae tule good time. Alafu tunampa mamilioni ya pesa ya madola. Kuna ubaya gani? Wewe usiangalie kujaza watu, angalia mshiko umeingia.
Nataka kuniambia kuwa ile show wale ambao waliitwa pale au wale ambao walilipia kiingilio ni kwamba uongozi labda ndo alipanga iwe vile watu wasiwe wengi.
Sasa kwa sababu mimi sikuwepo, siwezi kuzungumza jambo hilo wakati nilikuwa sipo, hawakunishirikisha. Isipokuwa kwa kuangalia tu uwezo wa msanii yani Harmonize kwamba haiwezekani show zingine hizo mbona amejaza sana. Kwa nini ya kwanza sijaze? Ni kwamba ile show ya kwanza kwa sababu ndio ilikuwa ndio ya kwanza kabisa, na kitu cha kwanza huwa kinakuwa na thamani kubwa sana. Kwa hiyo kiingilio kilikuwa kikubwa sana. Kiingilio kilikuwa ni kikubwa mno. Kwa sababu huwezi kwa mfano leo umlete kwa mfano Umlete msanii yote kutoka Kongo, kama sasa hivi tunamjua Koffi ndio amekuja kuimba imba na watu wengi hapa. Koffi hajaimba hapa. Siku ya kwanza lazima kiingilio kitakuwa kikubwa. Tukisema kesho atakuwa Mwanza, kiingilio kitakuwa ni kidogo kuliko cha siku ya kwanza. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo Harmonize kapiga ile siku ya kwanza, kapiga na ndefu tu sana tu. Kwa hatuna haja kumjadili, watu wameingia wachache, hata kama angeingia mtu mmoja. Kwani mbona kama wameingia wachache, mbona haikukanseliwa show? Bwana watu wachache bwana, hatufanyi show. Lakini jamaa kafanya show kama vile yuko uwanjani.
Nimeona pia Harmonize juzi kati aliposti hela zikiwa kwenye mfuko, lakini kwa haraka haraka wanasema zile ni dola moja moja nini kaweka kwenye mfuko, ana show off na vitu kama hivyo.
Anasema dola moja moja nani?
Watu wakazionyesha wakazizungushia madoti na nini.
Na wao pia waonyeshe za kwao.
Dola moja kwenye mfuko nazo zina nani?
Hivi nikuulize swali brother. Watanzania hawana akili. Watanzania sasa hizo dola moja moja ndio ilikuwa kiingilia au ameenda kuziokota wapi dola moja moja kazi kwenye mfuko? Unajua ndio maana nasema sio Watanzania kama tunapelekwa pelekwa tu. Hadi vitu vizuri hatujui. Yaani tunapenda kuzungumza vitu ambavyo nonsense, umeona? Kwa hiyo mimi sina imani kwamba itakuwa dola moja moja kwa sababu katika show zake hakuna show aliyoifanya dola moja. Hata dola mbili hakuna. Sasa hizo dola moja moja kuna mali kwa zimemwagwa alienda kuziokota, au hizo dola moja moja kwa maana kwamba ndio ilikuwa kiingilio. Sasa watu waambie wao walizitoa wapi? Au ndio alikuwa kitunzwa au dola moja moja nini? Kwa hiyo mimi hata kama mimi na imani Harmonize afanya vizuri sana, tena zaidi ya sana. Na Harmonize kufanya kwake vizuri kumesababisha wale walikuwa wakijiona wao ndo namba moja wa kufeli. Wanaumiza vichwa kwa sababu Harmonize anajua kuandika mashairi. Harmonize ni mwandishi. Harmonize anajua kutumia sauti yake. Harmonize ni gangster, umeona eh? Sasa sio, yaani Harmonize ni gangster, real ni gangster. Umeona? Kwa hiyo hata ndio maana akaamua sauti yake pia aitumie kigangster, sio ile sauti nyororo kama ya kike. Ah, haiwezekani bwana.
Harmonize anadaiwa dola 100 na kitu kwenye ile nyumba ambayo alipanga kule Mbezi.
Tusiongelee mambo ya hayo, ni mambo ya uongo, si mambo ya nini. Tuzungumzie mambo serious. Harmonize dola 100 nini sasa? Aliyokota
Milioni 100 hiyo na nusu nadhani ya kodi, alikimbia nyumba.
alikimbia na sasa hivi anaishi wapi? Anaishi Chanika au?
Kaondoka pale bila kulipa deni.
Nijibu sasa hivi Harmonize anaishi Chanika?
Anaishi Mbezi lakini hakulipa deni.
Asubiri, anaishi wapi? Anaishi Mbezi gani?
Anaishi Mbezi. Mbezi juu.
Nyumba aina gani? Nyumba anaishi ni nyumba aina gani?
Nyumba gorofa.
Ah, basi tumwache na mashake, yuko vizuri Harmonize. Angekuwa amekimbia akaenda Chanika au akaenda Gongo la Mboto huko. Lakini yuko huko huko. Huwezi jua amekimbia kama ile nyumba ina mambo ya uchawi, mtu asikimbie. Alafu kwamba eti watasema nimeshindwa kulipa kodi. Yaani nyumba kila siku una vibwengo. Labda mwenye nyumba anakuja kama kibwengo, alafu usikimbie. Ah bwana. Anayefanya vizuri tumpigie makofi brother. Yeah.